Na sisi tutapiga tanibii yake.
Inasema na haya, hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Tanibii. Na haya hapa Likoni mko nayo, japo Sasaka na wenzako mnafuata Uislamu,
lakini tunatia ushirikina pia.
Wanatia ushirikina pia. Ushirikina wenyewe ni upi?
Tunakwenda makaburini, tukayaambia, Eh Bwana,
Ndio hiyo Qur'an. Unaenda makaburini, unaambia kaburi aje? Eh Bwana, ni kaburi unaambia eh Bwana,
nimesongwa sana.
Maliza mwalimu wangu.
Ukinifungua
Kaburi itakufunguaje? Ukinifungua Nitaleta pesa kwa kaburi.
nitaleta hapa pesa. Au kombe ya halwa.
Ama kombe ya halwa. Ndio sababu tunauliza hali ya wafu. Mtu akifa anakuwa katika hali gani mwalimu wangu? Wamekufa hawawezi wakaishi tena. Na sasa kama mtu amekufa unaweza ukamwombea, maana kuna watu wako na hiyo imani pia.
Kabisa.
Waislamu wanajua unaweza ukaombea mtu akatoka kaburini, Mwenyezi Mungu akamuingiza Firdaus. Firdaus ni pepo ya juu zaidi. Na pia kuna watu wengine wanaamini mtu akifa ako mahali. Unaweza ukamlipia fidia akatoka pale akaingia mbinguni. Swali, hiyo inawezekana? Ndio mada iko hapa, hali ya wafu 38:18 kitabu cha Isaya.
Isaya 38:18, Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
38:18.
38:18, mwalimu wangu nimefika pale.
Maana laiti kama mtu akifa mwalimu wangu.
Ndio.
Kama mtu akifa anaweza akasikia.
Kweli.
Mimi leo hii singekuwa nimefunga maspika hapa Likoni na ubiri. Ningeenda kufunga maspika wapi? Pale Kikoani kwa makaburi ya Waislamu.
Kabisa.
Na kule kwengine ambao Wakristo wanazikwa. Ningeenda huko nihubiri huko, nihubirie makaburi. Mjue Yesu, muamini Yesu na niite mwito. Sasa sijui hapa kwa kuita mwito ilikuwaje na tutawabatiza aje?
Hapo ndio.
Maana kama mtu anasikia akifa, nafikiri hiyo ndio nafasi nzuri ya kumpata.
Kabisa.
Maana tayari yako mahali ambapo si pazuri.
Ule mchanga
Umemfinya. Hapo ndio angesikia ujumbe. Hapo ndio angepata wokovu. Ningekuwa niko huko makaburini na ubiri, singekuwa hapa Likoni. Lakini kwa nini niko hapa? Maana mtu akifa hawezi akasikia jambo lolote. Soma andiko mwalimu wangu.
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu.
Sawa.
Na mauti haiwezi kukuadhimisha.
Kukuadhimisha. Soma. Hapo nataka usome pole pole.
Wale washukao shimoni,
wale washukao shimoni
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Ati walioshuka shimoni hawawezi kutarajia nini?
Hawawezi kuitarajia kweli yako.
Kwa hiyo huyo mtu huwezi ukamwombea aokoke.
Kabisa.
Huwezi ukamuongoza kwa Kristo.
Kabisa.
Nafasi yake ni sasa akiwa hai. Maliza na andiko mwalimu wangu.
Aya 19 inaendelea ikisema, aliye hai, naam aliye hai kama Sisaka ndiye atakaye kusifu.
aliye hai, Kwa hivyo aliye hai ndiye anaweza kumsifu Mungu
kama mimi leo.